Alikuwa anaenda kwa wanaume wengine.
Hebu nyamaza.
Hakuna kwa wanaume wengine.
Hebu nyamaza kwanza.
Hakuna kwa wanaume wengine alikuwa anaenda.
Dad, you can't touch my mom.
Unaniambia hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Alikuwa na hii ni aibu gani mnaniletea hapa na mamako?
Hauwezi kuguza mama yangu. Hauwezi kuguza mamangu, dad.
Wewe mwenyewe ni nini ulikuwa unafanya?
Hakuna
Hauwezi
Umeleta mpaka
aibu gani?
kuguza mamangu. Dad, huwezi kuguza mamangu.
Juu ni bibi yangu, mimi siwajui.
mimi unasema mimi sikuwa, si
Dad.
Mimi siwajui.
ndio? Mimi sikuwa
Mimi siwajui. Hakuna kitu kama hiyo.
Hauwezi kuguza
Mimi siwajui. Edeni uko na mama yako.
Baba Stacy, najua sielewi ni nini hii unafanya. Kitu unayofanya si poa.
Unamwambia edeni mkasema hizo pole zenyu na huko.
Unauma mpaka na mtoto kuniambia pole.
Sasa
Huyu ni Queen.
Edeni mkasema hizo pole zenyu na huko.
Hey, dad.
Oh.
I think nitakuwa usisimame, nataka ukalie hapa, nitaka hapo nyuma. Kuna kitu nataka hapa tuweze kuelewana. I think
Should I sit here?
Keti tu hapo.
uko sawa tukiongea kwa kamera, ukiongea kwa kamera. Kuonekana kwa kamera. Nataka ujiintroduce, useme kama kuna watu hapo unajua, alafu ndo tuendelee.
Okay. My name is Sam. This is my mom and your dad.
Okay, and there's something your dad has told us, and I want him to repeat again because I don't know how you are going to take that news because I don't know, it's a bad news or a good news to you, but let him tell you.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Baba Stacy, nataka urudie tena, kijana wako ndo huyu.
Yes.
Umesema huyu si ule kijana wako.
Huyu sio kijana wangu.
Dad.
Huyu sio kijana wangu, unajua nimesema ya kwamba mamake alikuja na mimba ya miezi 2. Kwa hivyo na tulikuwa tunajuana mbeleni. Na tukijuana, saa yenye nilimleta kwangu alikuja na mimba, na sasa akiingia kwangu ndivyo aliniambia ako na mimba, na mimba ilikuwa ya miezi ngapi? Ya miezi 2. Kwa hivyo kijana sio wangu, msichana ndio wangu.
Na DNA ikifanywa ipatikane mtoto ni wako.
What if huyu kijana tumpeleke afanye?
Sam, huyu ni nani?
Huyu ni babangu.
Watu wao wanakuambianga huyu ni nani? Watu uncle zako na auntie zako wanasemanga huyu ni nani?
Huyu ni baba. Wanasema huyu ni baba.
Hapana, wanaweza sema hivyo juu alizaliwa kwangu.
Lakini unajua kuna kitu inaitwa DNA, nataka ukue free kufanya DNA.
Yaani unakaa na kijana wako mkubwa live.
Nifanyiwe hiyo DNA.
Dad, hizo miaka zote.
Unakaa na mtoto wako.
Sio mambo na hizo miaka zote unajua mama yako ndiye alifanya makosa juu siwezi kuambia ati wewe.
Sam, kwa hiyo nyumba kuna mtu anakujanga mwanaume mwingine apart from your dad?
Hakuna, hakuna.
Huh?
Nishaingia huko kutoka ni wewe huku.
Hey.
Huyu ni nakujaga.
Unasema nilikuwa ninaenda tunapatana usiku.
Dad, na venye mama amekuwa leo kwako.
Sio leo, leo hajakuja kwangu.
Kwa nani anakuwa kwa hiyo nyumba?
We.
Leo hajakuja kwangu.
Queen, kuna mahali tunaweza fanya mental test. Huyu mtu hayuko sawa.
Okay, nimeona loyal si mtu anakwambia amekuwa mzuri kwako, si ati loyal ni mtu, loyal si mtu.
Huyu mtu hayuko sawa. Huyu mtu hayuko sawa.
I think Baba Stacy, kitu utafanya utakuwa uta accept tufanye DNA
Hayuko sawa. Daktari anafaa atafutwe.
Hey.
na daktari lazima tuta include daktari.
Why? Ati anasema wewe si mtoto wake.
Ndo guys, Baba Stacy anasema hivi kwa ati huyu si mtoto wake, na amesema ako ready kufanya DNA. Amesema Stacy ndo mtoto wake, kuna asset.
Umekuwa ukisomesha nani?
Na nilikuwa nakusomesha juu mlikuwa kwangu na mama yako.
At first alikuwa amesema hadi Stacy si wake. Kidogo kidogo amegeuka Stacy tena ndio wake, wewe si wake. Na umekuwa na yeye all through.
Hebu ambia kijana wako venye kumesemekana, if akipatikana ni wako ufanyiwe nini?
Niwekwe ndani.
Na mnawekwa na bibi.
Hey.
Dad, wako ndani nibaki na nani?
Ako na mpaka bibi mwingine Sam.
Huyu ndo bibi ya mamako.
Huyu ni mama yako mdogo.
Ai, hapana.
Imagine I'm shocked. I'm very na niko shocked kabisa.
Hapana.
Niko shocked for real.
Oh, you guys.
Dad.
And I imagine hata shule niseme nini?
We?
Hizi miaka zote uko na waka kijana mkubwa at the same mko karibu kutoshana hata na unasema mtoto si wako, alikuja na mimba.
Na anasema si wake. Huyu mtoto afanani babake.
Alikuja na mimi.
Aya, Stacy pia unasema pia si okay. Stacy umesema ni wako, na mimi sikuwa huku niambia Stacy ni haki ya Mungu, hata nashindwa nikwambie nini by the way.
Sam, unaona ile nyumba tunajenga huko kwa shamba yake ushago.
Yes, ma'am.
Amesema amejenga peke yake.
Hakuna kitu mama yako aliniletea. Hiyo shamba ni
Dad, mom akienda hizo hustle zote ya kusaidia kujenga hiyo nyumba.
hakuna hata ile kazi ilikuwa na ndani mimi nilikuwa nimemwekea. Sasa yenye alitoka kwangu mimi.
Unajua mama alikuwa na side hustle.
Saidia gani?
Mama alikuwa anaenda
Atajulia wapi? Analalanga kwa nyumba ndio ajue.
utajulia wapi ukiwa absent, dad? Surely.
Wapi? Na nyinyi mmekula pesa zangu sasa yenye nimeona hata mimi nikasema wacha niende nitafute.
Ni mambo ngapi nimeficha watu wako wasijue kenye unafanyanga?
That is your responsibility. Tunakulaje pesa yako, dad?
Kuwalea ni shida.
Shida gani?
Anasema mi nakula pesa yake nikaa nyie hamkuwa mna. Anasema si baba yako. Yeye akujui, anatambua Stacy.
Mimi nimeamua kazi yangu, nilikuwa nalala na wanaume wengine. Yeye sijui nilikuwa nalala nao akiwa na yeye, alikuwa wapi? Probably pia yeye alikuwa analala na wake. Sasa imekuwa back and forth. Anasema hakuna kitu tumetengeneza pamoja.
Hakuna kitu tumetengeneza na wewe.
Assets zote ni zake. Mimi hakuna mali na apply.
Unaweza sema kitu kimoja ulileta kwa hiyo nyumba ama vitu ni zenye
Tunaenda bank na Queen. We talk to the manager.
Tuseme
Unajua
Tutoe statement yote venye nilikuwa na natuma pesa.
useme zenye umeweka zako na unajua pesa naweza kupea upeleke huko.
Unaweza nipea pesa nitume na simu yangu?
Unaweza chukua pesa zangu. Si nilikuwa nakuwekea pesa kwa simu? Na unanidanganya ati
Dad, you're so unserious. Dad, you're so unserious. Hizo miaka zote.
Miaka zote gani?
Mama amekuwa kihustle. Eh? Anaenda kufulia watu nguo.
Hakuna alikuwa anaenda kwa wanaume wengine.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza
Hakuna kwa wanaume wengine.
Dad, dad.
kwanza.
Hakuna kwa wanaume wengine alikuwa anaenda.
Dad, you can't touch my mom.
Unaniambia hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Alikuwa na hii ni aibu gani mnaniletea hapa na mamako?
Hauwezi guza mama yangu. Hauwezi guza mamangu, dad.
Wewe mwenyewe ni nini ulikuwa unafanya?
Hakuna
Hauwezi
Umeleta
aibu gani hizi?
guza dad, hauwezi guza mamangu.
mpaka bibi mwingine.
Wewe juu ni bibi yangu, mimi siwajui.
Dad, huwezi guza mamangu.
Mimi unasema mimi sikuwa, si
Dad.
Mimi siwajui.
ndio? Mimi si kwangu, ndio?
Mimi siwajui. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi siwajui. Adani uko na mama yako.
Baba Stacy, najua sielewi ni nini hii unafanya. Kitu unayofanya si poa.
Unamwambia adani mkasema hizo pole zenyu na huko.
Unaumwa mpaka na mtoto kuniambia pole.
Adani mkasema hizo pole zenyu na huko.
Baba Stacy.
Na mnakuja kunahibisha hapa.
Huwezi, unajua tunataka tufanye, nataka useme like tunafanya hii DNA.
Ati
Baba Stacy umejifunga, unaweza jipata umejifunga na mambo yako, lakini sitaki kusema yes ama ukweli.
Amesema DNA ikitoka negative, atiwe si mtoto wake anapelekwa jela.
Sijui kama ni ukweli mtoto ni wako ama si wako, lakini kitu tutafanya
So be it.
Na tunauliza
nyinyi
Uko that is where
So be it.
hapana, uliza tukifanya
you belong, dad. Hizo miaka zote.
Ende tu jela. After hiyo miaka yote kama imekuwa bure,
Hakuna.
tukifanya DNA nipate mtoto sio wangu na mimi atafanywa aje na yeye?
kama hiyo miaka yote imekuwa pointless, wewe enda jela ukafungwe.
Okay, ndo nasema I'm not going to support anybody kati ya nyinyi wawili.
Mimi sikatai nitaenda jela.
Sijui mtoto ni wenyu ama si wenyu. Kitu tumesema tutaenda na yeye hosi tufanye DNA na tutakuja na makaratasi.
So simple.
Hakuna mtu nitaambia,
So simple.
Hiyo miaka yote Sam, leo ndio
nitawachukua na nitawaambia daktari asiwapee results.
Hiyo miaka yote umenisomesha
amejua wewe si wake.
Mimi ndo nitapewa hizo results.
shule.
Leo ndio amejua wewe si wake.
Tufanye hivi tu Mama Stacy, na nasema tu hivi, tutaenda hosi, tutafanyiwa DNA, mtafanyiwa DNA, but result hakuna mtu atapatiwa, nitapatiwa result.
Hapana. Mimi hakuna kitu naficha.
Nitakuja hapa mbele ya watu tuseme kama venye ikipatikana ni ukweli, si tutasema tu hapa
Mimi hakuna kitu naficha.
Yeah.
na daktari atakuwa hapo akiandika juu hakuna kitu unaweza change. Tutajua ukweli yote hapo, kama ni ukweli ama ni uongo, but usiwache ujifunge na maneno yako. Unaona?
Yeah.
Kama unajua ni ukweli mtoto si wako ni sawa, kama si ukweli na umejifunga
Mimi najua ukweli mtoto sio wangu.
Na mimi najua ukweli mtoto ni wako.
Na mimi najua ukweli juu alikuja kwangu na mimba ya miezi ngapi?
Mimi najua, mimi hakuna mali nimetembea, mimi hakuna mali nimeenda, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unazurura.
Nimekwambia alikuja kwangu na mimba ya miezi 2. Ni alikuwa
Na ndio kwa maana uliharakisha ukapata mtoto, ukapata bibi mwingine. Mimi niko na mimi hakuna mtu nimeolewa na yeye.
nilichukua bibi mwingine juu ulikuwa unatoka nje sana, alafu unaingia kwa nyumba late na hutaki kuulizwa kwenye umetoka.
Wewe ulikuwa unapatikana wapi?
Aliingia nyumba kwa hiyo unajua ametoka wapi?
Wewe ulikuwa unatoka wapi?
Dad, surely.
Alikuwa anatoka kwa
Amelala kwa nyumba yenyewe akifua nguo.
kulala kwa ni mwanamke mgani ameoa anaweza kulala kwa wenyewe?
Kwani wewe huwezi jiuliza?
No, ndio nakuuliza ni mwanamke mgani huyo?
Huwezi jiuliza kwa nini nilikuwa nafanya hivyo?
Ni mwanamke mgani huyo? Anaweza lala kwa nyumba za wenyewe kwani kuna nguo zinavaaga usiku?
Huwezi jiuliza ni nini nilikuwa nafanya?
Alikuwa anaingia usiku hapo, mimi
Eh.
Unataka kujua kwenye mtu alikuwa anatoka?
Alikuwa na kulala hadi nje na akiingia kwa nyumba akiulizwa kwenye ametoka anaongea vibaya. Sasa mimi nikaamua aje hata mimi nitoke nimwache kwa hiyo nyumba tuone venye atafanya na hiyo nyumba.
Na saizi juu ulituacha, unaona kama kuna mmoja wetu ako na shida?
Unajua saa hii juu uko na wanaume wengine wanakuletea.
Si ulinipatia, ulinigawia wengine?
Uko na ndio mimi niliamua kuoa.
Enda ulete huo mmoja wa hao mwenye unasema ulete mmoja hapa usimamishe useme nilikuwa na yeye.
Ni wewe unawajua.
Wewe si ndio unasema unawajua nikaa kuna mahali umewapanga line hivi niende nikichukua mmoja mmoja.
Ni wewe unajua juu hawezi kuwa tu unaingia kwa nyumba na hutaki kuongelesha watu unasema ni nguo gani hizo mama yako alikuwa anafua. Juu wewe unajua je ati mama hapana, kuna kitu kama hiyo.
Na utashinda hapo ukinipigia mtoto hata wewe utanipigia mtoto.
Wewe unajua ati mama yako alikuwa anafua nguo.
Wewe utashinda hapo ukinipigia mtoto.
Ni nguo gani hizo zilikuwa zinavuliwa hadi usiku?
Like nini, like napenda venye huyu kijana anakupea respect,
Dad. Mimi namheshimu.
Na haoni hivyo.
akupigi. Wewe uko hapo unamsukuma,
Hapana, si ni venye si wanipiga na mamake, si wako wawili, si anipiga na mamake.
Relax.
Si
hakuna mtu anataka vita.
Huyu ni mwanamke.
kitu gani hapa?
Surely.
Diana, umenyamaza sana, unaona drama. Huyu ndo bibi mke mwenza.
Unajua I'm confused. I'm confused by the way.
Sorry.
Huyu ndo mke mwenza.
I don't even know what to say. Unajua kwa nini sina kitu cha kusema? Juu hii kitu imenipata in shocked.
Sikuwa na expect ati anaweza kuwa kuna mimba nyingine na watoto. Unaona? Kwanza niona kijana ako na kijana mkubwa. Hizi vitu zote sikuwahi ambiwa. I was in darkness. Sasa ndio naona vitu zinalipuka saa hii. Amesema mtoto si wake. First born si wake. Unaona? Hata second born alikuwa already kukana. So what if mimi nikishika mimba saa hii? Example, nishike mimba yako saa hii. Si utakana, utasema pengine usi mtoto si wako.
Hapana, juu sitasema mtoto si wangu juu already wewe tumekana na wewe.
Unaniambia na mimba 2 months.
Hapana, unajua Kitu kingine nayo wewe kwako hujakuja na mimba. Mimi nasema mtoto wa kwanza si wangu juu mamake alikuja na mimba ya miezi ngapi? Miezi 2. Na ndio niko na uhakika mtoto sio wangu. Nasema huyu wa pili ndio wa mamake alikuja tukiona na yeye alikuwa na mimba ya miezi 2. Kwa hivyo wewe ukiweza kushika mimba yangu siwezi sema sio yangu. Juu leo unaona huyu hajakuja na mimba kwangu. Hiyo naweza kubali hiyo ni yangu. Lakini huyu alikuja na mimba alafu anakuja kunisema ati mtoto ni wangu. Nilikuwa nawasaidia juu already wako kwangu na siwezi wafanya madhara juu wako kwangu. Siwezi kosa kusomesha mtoto juu amezaliwa na ako kwangu. Na kuna mtoto mwingine wangu, kwa hivyo siwezi taka mmoja.
Ni sawa basi, kitu tutafanya tu hiyo DNA. Tutapanga kesho, tutaenda tufanye hiyo DNA, tutakuja na makaratasi, kila kitu itawekwa wazi, tujue Mama Stacy either mtoto ni wake ama si wake, tutajua kesho. Juu siwezi sema si wake na sijui, unaona?
Na sasa nikipatikana wote ni wako. What about me? Mimi unaniweka wapi? Eh. Watoto wote wakipatikana ni wako. Ndio ushasema first born si wako.
Amesema na mdomo yake anaenda jela.
Tunampeleka jela.
Yes.
Mimi na mimi sasa.
Ujipange.
Ataenda wapi?
Eh. Mimi nitaenda wapi?
Ujipange.
Mmeambiwa mtaenda jela pamoja.
Hatuwezi enda jela na wewe, Baba Stacy. Acha nikuje tu Baba Stacy.
Okay, haina shida.
Nimesikia unaitwa Baba Stacy.
Sasa na huyu basi ako wapi?
Mimi nitabaki wapi?
Atabaki kwangu juu
Kwako wapi?
Ah,
niko na nyumba ingine, niko na nyumba ingine yenye nimempea huyu.
Kwako wapi?
Hey.
Eh.
Ni kama kuna watu hapa wamechanganyikiwa, but guys, wacha tutajua venye itakuwa. Nataka tufanye DNA, hiyo ndio itakuwa next. Wacha tujue venye itakuwa, lakini hatutafanya mtu mmoja, wote hadi Stacy watafanyiwa, ndio kila kitu iwekwe wazi. And guys, if you're new here, make sure you like, share and comment. For the returning subscriber, welcome and welcome back. Continue supporting us. Mama Stacy, tulia na ujipe nguvu. Acha ku give up, ni mapema sana uki give up.
Hakuna, ni machozi ya nini anajiririsha hapa?
Hawa watoto wanakutegemea.
Hakuna, mnasema anajiririsha nini hapa?
Tunataka kumpiga.
Naweza mpiga juu anakuja kujiririsha hapa kwa nini?
Unampiga mimi niko wapi?
Akikuja hapa alikuwa analia, ni sahihi amekuja kujiririsha hapa ili tumsikie huruma atoke.
No, it's okay.
Mwache tu. Hatujui mbona ako hivyo. Wacha tutashughulikia.
Ni kujifanya anajifanya.
Ajifanyi. Wacha tutashughulikia mambo yake. So, wacheni tujue what next. Tunaenda hosi na lazima tufanye DNA, sawa?
Sawa.
Uko sawa nayo?
Mimi niko sawa nayo.
Mama Stacy, uko sawa nayo?
I'm very so sure utalala ndani.
Pia wewe uko sawa nayo? Okay, ni sawa basi.
Mimi silali na wewe ndani.
Hatulali na yeye ndani.
Wewe jipange.
Tunalala na wewe ndani. Aki silali na wewe ndani.
Wewe jipange.
Cause hizi vitu mimi sikuambiwa. You do not come uko come clean kwangu uniambie vile situation iko. So hii ni kitu nasikia saa hii. So hiyo jela, wewe before ende jela unipange tu zangu. Juu sasa tafuta maji.
Wow.
Yeah. You sort me out before.
Mtapangana za.
Tutapagana.
Before mpangane, there is half yenye mama alitafuta na mikono yake.
Hakuna kitu alitafuta. Hakuna kitu yenye mama yako alitafuta.
Haina shida, kila kitu nita make sure umepata.
Mama yako amenipata na vitu na alikuja kwangu juu ya pesa yangu.
No, it's okay.
Kama sio pesa zangu hangekubali.
Ni sawa guys, so wacheni tujue what next and keep tuned. See you next time. I love you all.